Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, haya ni maoni ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la HBABA. HBABA bwana ameamua kutoa maoni yake kwenda kwa Mwijaku kuhusiana na sakata ambalo Mwijaku aliamua kulifanya. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana tuliletea update kuhusiana na yale ambayo Mwijaku aliamua kuyafanya kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuona kwamba comment za MWAKINYO zimekuwa zikimdidimiza na kuchochea yeye achukuliwe hatua kali za kisheria, ambapo hapo Mwijaku alikasirika nadhani na akaamua na yeye pia kuonyesha maovu ya MWAKINYO kuhusiana na ile kesi ambayo ilikuwa inamwandama MWAKINYO kumuhusu yule kijana ambaye inasemekana kwamba alimjeruhi vikali. Umeona bwana, so Mwijaku akatoboa siri nyingi, akaelezea mambo mengi, Mixer kuvujisha video za tukio lile na akataka achukuliwe hatua sasa MWAKINYO kwa unyama ambao alikuwa ameufanya. Na hii ilikuwa ni kama retaliation ya Mwijaku baada ya MWAKINYO kucomment kwamba Mwijaku achukuliwe hatua kali za kisheria kutokana na kwamba amekuwa akichezea na kuwadharau wanawake. Sasa basi, baada ya hayo yote ni kwamba HBABA naye pia ameingilia kati na kumshauri Mwijaku aache kuposti zile video za MWAKINYO kuhusiana na ile kesi ambayo inamwandama MWAKINYO kwa muda mrefu. Ni kwamba HBABA amemwambia kwamba aache hayo mambo, afute, na yeye HBABA amesema kwamba yeye ni timu MWAKINYO na hata bosi wa Mwijaku wa pale Crown pia ni timu MWAKINYO. Kwa hiyo hiki anachokifanya sio sahihi, aachane na hizo mambo, amalize kesi yake yeye na hao wanafunzi, aendelee kufanya mishe zake. HBABA kupitia kurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Mwijaku akiwa yuko mahakamani, kisha akaandika kwamba pole sana Mwijaku, yataisha, ila issue yako na MWAKINYO ni kuombe, yale ni mawazo ya MWAKINYO yaheshimike kama wewe unavyotoaga mawazo yako. Hata mimi pia ulinishambulia nikakaa kimya ukitumwa na Nyadundo. Mimi ni shabiki mkubwa wa Hasani MWAKINYO, usijichanganye, tutakuchanganya. Mimi ni timu MWAKINYO na bosi wako pia wa Crown ni timu MWAKINYO. Mwijaku, maliza jambo lako, tupige vimeo vyetu. Umeona bwana, so hivyo ndivyo HBABA alivyomshauri Mwijaku. Na tumepita katika page ya Mwijaku, of course, yale mavideo ambayo alikuwa ameyaposti kumhusu MWAKINYO tunaona kwamba ameyafuta. Mwijaku bwana ameamua kufuta zile video ambazo alikuwa ameziposti kumhusu MWAKINYO. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, unazungumziaje hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.